Hakika nashukuru Mungu kwa sababu ushuhuda ya kwanza ni uponyaji yangu katika maishani mwangu. Bwana asifiwe. Uponyaji ya hata ukiamka asubuhi ujue hiyo ni ushuhuda. Ukiamka ukiwa vyema, hakika shukuru Bwana na useme hiyo ni ushuhuda pia. Bwana asifiwe. Kwa Shekinah nilikuwa najaribu kuona TV, hakuna mwenye aliniambia, nikawatch kupata Shekinah. Tangu siku hiyo sibadilishangi channel nyingine. Bwana asifiwe. Yaani ninakuanga na amani rohoni mwangu sana. Bwana asifiwe. Hata mtumishi saa zile anaombanga kwa TV anasema mshike TV, nikishika hivi. Yaani tangu siku hiyo nilishika TV hivi, ninakuanga na amani katika moyo wangu. Bwana asifiwe. Na nina ile roho ya yani nilikuwa na roho nyingine ya kutosamea. But nimetulia, ninasamea mtu akinikosea naambianga yeye direct. Bwana asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa sababu hata ukiangalia TV yangu yani kuna mikono hivi huwa nashikanga hivi. Asubuhi naamka saa 10:30 ninafungua Shekinah. Saa zile wakiomba, mi na break na tears, ninaomba na wao kabisa, ninaomba na nyinyi, tuko pamoja katika prayers. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa sababu hakika huyu Mungu si mchoyo na yani hawezi kuona ukubwa ya mtu ama udogo ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa maisha yangu nilikuwa mgonjwa, nimeoperatiwa mara mbili na Yesu ameniponya. Bwana asifiwe. Hakika yani nikikumbuka uponyaji yangu ninashukuru Bwana kwa sababu nikiwa hospitali kuna wenye walikufa, wenye tulikuwa pamoja na wao, lakini ninashukuru kwa sababu Mungu anaye lengo fulani katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa yani nikifanya hivi ni kama ninaye muscle full upande huku kwa mgongo, but nikaambia mama akaniombea, akaniambia enda kunywa maji, na saa hii ninaye amani.
Amen.
Na nikiamuka wakati huu tena asubuhi, jana kuna kitu yenye utaweza kupuuza maishani. Saa zile walikuwa naombea watu wa macho, mi ninakuanga na long sighted hivi, but sasa jana venye walikuwa naombea watu nikasema si bora mi bado ninasoma Bible, shida gani niende niombewe huko? Mi nikaassume asubuhi kuamka macho imeshikwa na nini, ninaumwa na hii macho, hata ni macho imefura. Nikasema shetani ni muongo, ulinifinyilia, lakini leo yote itaisha katika jina la Yesu.
Kabisa. Lakini mgongo imepona.
Imepona.
Haleluya. Amani uko nayo.
Amani ninayo.
Utamwambia Yesu namna gani?
Ninaambia Yesu ainuliwe siku zote na aposto.
Haleluya. Amen.
Na bado watu wengi wataokoka na tuweze kuomba. Yani imani, yani kuna kitu moja nasemanga, imani yako mwenyewe si kanisa, imani yako mwenyewe ndio itakuponya. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo tushikilie imani yetu.
Tushikilie imani
Haleluya. Kwa maana Yesu anarudi.
na tuombe sana, kwa sababu bila maombi hatutaweza katika hii mwili yetu.
Na tuombe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.